Wa kimapenzi na mrembo ambaye ni video vixen, video queen aitwaye Tunda. Ambacho pia kimemfanya Castro Dickson aongee ni kuwajibu wale wanaomlaumu kule mitandaoni. Wamemuona akiwa amechora tatuu ya mwanamke wake huyo au mpenzi wake huyo kwenye mwili wake, na habari ambazo zimekuwa zikiandikwa ni kwamba Castro Dickson amechora tatuu ya mwanamke, lakini hajachora tatuu ya mama yake. La, watu wana maswali, watu wananongwa, wakamwandama. Sasa yeye anaomba hawezi kumjibu mtu mmoja mmoja kwenye comments. Mambo ya habari za mitandao kwenye countdown number 10 anazungumzia pia pamoja na ishu ya yeye kuachwa na huyo Tunda.
Si hapa.
Ya Tunda imo.
Si hapa.
Vipi lakini sasa hivi kuna taarifa zinaendelea umeachwa.
Mimi sijui, mimi sielewi. Unajua kuna kitu kimoja mimi nashindwa kuelewa. Hivi ni kwa nini unapodate na mwanamke ambaye ni celeb kunakuwa na, yani ikitokea mmeachana kwa mfano, kwa nini watu wanatanguliza kwamba mwanamke ndo kamwacha mwanaume?
Kwa sababu wanaona kama Tunda yeye tayari kashaanza kwenye mahusiano mapya mapema kabla ya wewe kuanza tuonyeshe mahusiano yako mapya.
Na nani?
Ameonekana yuko kuna mwanaume yuko naye mkoani huko Arusha nini anakula bata nini.
Mimi sijali. Ila msije watu wasiweke ile dhana kwamba eti Castro ameachwa. Inawezekana mimi ndo nimemwacha.
Kwa ndio iko hivyo.
Sijui mimi, lakini inawezekana mimi ndo nimemwacha. Ila mimi sipendi hiyo dhana ya kwamba Castro kaachwa. Mimi ni mtu wa kukaa kimya sana. Sipendagi kuweka vitu vyangu sana waziwazi hivyo viende na nini. Lakini sometimes nachoka. Unaelewa? Yaani inafika mahali as a human being unachoka kwa sababu watu wanakuwa wana ile tendency ya kwamba this dude kamwagwa. Kwa nini uniweke mimi kwenye side ya kuachwa? Kwa nini usiseme Castro kamwacha fulani? Useme fulani kamwacha Castro. Mimi sina decision.
Na wengi walitegemea utafuta tattoo, utafanyaje?
Mimi hakuna tattoo ambayo nimeichora kwenye mwili wangu ambayo haina maana. Kila tattoo niliyochora kwenye mwili wangu ina maana yake, na kwa sababu wakati nachora nilikuwa nimeamua kuchora, kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi ya kufuta. Umeelewa? Nikivua shati hapa nina tattoo mimi huku zote kabisa, kila kitu nimeandika, nina vitu vingi sana ambavyo nimeandika kwenye mwili wangu. Siwezi kufuta kwa sababu eti kuna kitu fulani kimetokea, sijui watu wamesema hivi, watu wamesema hivi, mimi siwezi kufuta. Nifute ya nini? Wakati unachora ukujua kama kuna siku kitu hiki kitatokea? Very big no. Mimi sifuti. Na mmoja kati ya watu ambao unawalaumu ni watu wanaosema umeandika tattoo ya mwanamke alafu hujaandika tattoo ya mama yako. Hii imeandikwa nini hapa? For my mom.
Sawa, na kuna shida yoyote kwenye mahusiano yenu labda ambayo imesababisha wewe kuonekana uko busy na mambo yake na yeye yuko busy na mambo yake?
Sijui. Mimi nafikiri huu ni wakati sahihi sana wa kumwachia Tunda akaongea. Napenda nimwachie yeye nafasi aongee sana. Na nafikiri alishaongea kwenye baadhi ya media kwamba mimi niko single na nini. Sasa kama yeye ameshasema yuko single, mimi najibu nini bro?
Castro Dickson kwenye hesabu ya Amplify habari namba 10. Kwenye